Kituo cha Uwekezaji nchini TIC kimeanza utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyotoa wakati akizindua Bunge la 12, ikiwemo kuondoa urasimu kwa kutoa vibali kwa wawekezaji ndani ya siku 14 pamoja na kituo hicho kuhamia ofisi ya Rais badala ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anaripoti.
Akizungumza jijini Dodoma mara baada ya kikao kilichojumuisha wakuu wa taasisi mbalimbali zinazohusika na masuala ya uwekezaji nchini kwa ajili ya utekelezaji wa maagizo ya Rais, mkurugenzi mtendaji wa TIC Dr. Maduhu Kazi amesema.
Tumekubaliana kimsingi kwamba mwekezaji anapokuja nchini au hata yule ambaye ni wa ndani anatakiwa afikirie zaidi kuhusiana na biashara. Masuala mengine ambayo awali yalikuwa yanamfanya kwamba awe na changamoto zingine, tumeona kwamba hayo tujitahidi kwa kadri inavyowezekana kuweza kuondokana nayo. Na katika makubaliano ambayo tumeweza kukubaliana leo, wakuu wa taasisi hizi, ni kwamba tumeweza kuona kwamba kati ya mambo ambayo baada ya kupitia taasisi moja baada ya nyingine, kuna zingine ambazo ziliweza kufanya process zote hizo za kushughulikia maombi ndani ya siku 14. Kuna zingine ambazo hazikuweza kufikia siku 14, zilizidi siku 14. Lengo ilikuwa ni kuangalia namna ya kuweza kupunguza hizo siku. Kwa hiyo tumefikia mambo kadha wa kadha.
Kwa upande wake, kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Muhede amesema wamekubaliana kuhakikisha wanafanyia kazi maombi ya wawekezaji ndani ya siku 14 pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wawekezaji wanaowekeza nchini.
Wawekezaji iwe ni kwa kutokujua au kwa sababu nyingine ambazo tuzijui, uwasilishaji wa taarifa zao au nyaraka zao umekuwa na changamoto. Sasa zile changamoto zinapelekea wakati mwingine kuchelewesha kupata maombi yake yawe yamefanyiwa kazi.
Naye kamishna wa ardhi nchini Bwana Mathew Nhonge amesema watahakikisha maombi ya umilikishaji wa ardhi kwa wawekezaji yanatolewa ndani ya muda mfupi.
Tumekubaliana kimsingi kwamba maombi yote yanapokuwa yamefika tu, wenzetu wa TIC wanapokuwa wameshapata maombi ya wawekezaji, basi yanaletwa kwetu Wizara ya Ardhi, tunayafanyia kazi ndani ya huu muda wa siku 14.
Kama TBS tutashirikiana kwa pamoja na TIC na wenzetu wote kuhakikisha kwamba wawekezaji wanafuata taratibu za TBS na wawekezaji, ili mwisho wa siku waweze kutengeneza bidhaa ambazo zina ubora.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.